Hakuna mtu anajua utumishi wako. Yamkini baba mchungaji na mama mchungaji, mama askofu na mama askofu na baba askofu na wengine wote, yamkini maombi ya mtu huyo yamekuwa sababu watu hawa wana survive katika utumishi wao. Lakini hakuna mtu yamkini anaweza kujua. Na utumishi unatakiwa ninapofanya katika utumishi wangu, si sababu kwamba mpaka mtu ajue. Kuna vitu unaweza ukavifanya hata kwa siri, hata mtu mwingine asijue. Lakini unamwambia Bwana, naomba unisaidie katika utumishi wangu, niongoze. Kuna wakati, kuna kipengele amezungumzia kwamba wakati wa majaribu, wakati wa changamoto ni rahisi sana kumwacha Mungu. Unapokutana na jaribu, unajua Ayubu alikutana na vitu vikubwa sana. Mpaka ikafika mahala mke wake anamwambia, sio mkufuru Mungu ufe. Yule mama alichoka. Alifika mahala moyo wake akasema hapana. Lakini Ayubu alimwambia, unataka tupate mema tu na mabaya yasitupate. Wakati wa changamoto, wakati wa jaribu, ni rahisi sana kumwacha Mungu na kusema mbona Mungu ameniacha? Mbona Mungu hasikii kuomba kwangu? Mbona Mungu haoni ninaumwa lakini naona kama hanijali? Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, kumtumikia Mungu kuna faida. Lakini bei yake waweza ukapata hasara katika kumtumikia Mungu. Unasema nitapataje hasara? Kama umewahi kukutana na mtu ametoka, ameokoka, halafu ametoka upande wa pili, ndugu zake wote wamemtenga, amepata hasara. Ndugu zake wanapomkataa katika ulimwengu wa mwili amepata hasara, lakini kwa Kristo amepata faida kubwa sana. Watu wanazikwa wakiwa wanaona, wanaambiwa sisi tunakuzika kuanzia leo, hatukutambui katika familia yetu. Lakini anasema kwa sababu nimeamini kumtumikia Mungu kuna faida, sitaangalia mwanadamu nini anaongea, na tazama Bwana nini anasema juu ya maisha yetu. Mchana wa leo Bwana anasema nini juu ya utumishi wako? Unamtumikia Mungu kwa namna gani? Mungu anapoangalia utumishi wako, nini anaona ndani yako? Nini anaona ndani yangu? Mara nyingine tunatumika katika machozi. Unaenda kanisani lakini moyo wako unaugua. Unamwambia Bwana, utanisahau mpaka lini? Mbona changamoto naona zinazidi? Lakini nataka nikwambie, changamoto yoyote unayopitia, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika biashara, iwe ni watoto, iwe ni familia, isiwe sababu ya kukurudisha nyuma. Nataka nikwambie, changamoto unayopitia leo iwe sababu ya kupiga hatua kwenda mbele za Mungu. Na ndio maana muda mwingine unafika mahala unamlilia Mungu. Unajua mtu ambaye amefika kwenye neema fulani anaweza kafika mahala akasema mimi nashangaa. Mtu mwingine unaweza ukamwona kwamba ananena kwa lugha, analia sana. Huyo mtu halii, ni shida tu, ni matatizo tu yanasababisha alie. Sasa unataka nene nikalilie nani? Kuna kipindi tukifika, mama askofu analia kivyake, baba askofu anaanguka mbele za Mungu kivyake. Oh, mchungaji Efeli na yeye ikifika wakati ataanguka mbele za Mungu. Wazee wa kanisa hivyo hivyo, bila kuangalia. Kwa hiyo simama katika utumishi wako. Kama huamini, linapotokea tatizo, inapotokea changamoto, Mungu muda mwingine anakuwa ameona mbele yako kuna nini, na shetani tayari anajua mbele yako kuna nini. Unaposhinda lile jaribu, Mungu kuna mahali anakuvusha. Kama huamini, kawaulize wanafunzi wa Yesu. Yesu siku moja anawapitia wanafunzi wake, anawaambia tuvuke twende mpaka ng'ambo. Wakiwa baharini ulitokea upepo mkubwa, na ule upepo haukuwa upepo wa hali ya kawaida. Mapepo yaliyokuwa ndani ya mglasi ndiyo yaliyosababisha ule upepo ukainuka. Maana yalijua huyu Yesu akifika huku tayari huyu mtu atafunguliwa. Lakini mapepo yakasababisha wanafunzi wa Yesu walipambana na upepo, walishindwa. Wakafika mahala wakamwambia Bwana mkubwa, si kitu kuona kwako sisi tunaangamia. Fika mahala mwambie Bwana mkubwa, si kitu kwako kuona napitia mahali hapa, si kitu kwako kuona nalia siku zote, si kitu kwako kuona utumishi ni mgumu. Mara nyingi unasema naenda kwenye ibada lakini moyo wangu unalia. Namwambia Bwana, utanisahau mpaka lini? Lakini Mungu wetu hawezi tusahau. Naomba tusimame. Utumishi wako, utumishi wangu, Mungu anapoangalia ninatumika kwa moyo na ufurahia ule utumishi ambao Mungu ameweka ndani yangu. Changamoto tu kidogo ikitokea, zidi sana na kwenda kanisani. Wewe kila siku kanisani, ndio maana mtoto anaalisha. Lakini mimi najua nini ninafanya. Nikiwa nje namwambia Bwana nisaidie. Oh, jua hili linavyonipiga isiwe bure. Katika